Awali tulikuwa hatuna hospitali, hospitali zetu zilikuwa haziwezi kufanya upasuaji. Tulikuwa na hospitali moja ya Mchukwi tu ambayo ilikuwa inaweza kufanya upasuaji, lakini ninavyoongea hivi sasa, baada ya kupata vifaa tiba, tunaweza kufanya upasuaji kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Kibiti, tunafanya upasuaji kwenye kituo chetu cha afya ya Kibiti, lakini tunafanya upasuaji kwenye kituo chetu cha Mbwera. Kwenye kituo cha Mbwera nitaomba nieleze kidogo, ni mbali kidogo kutoka makao makuu ya wilaya, unatembea ni takriban kilomita 90, lakini halmashauri yetu ya Kibiti ndipo ilipo Delta ya Kibiti, pamoja inaitwa Delta Rufiji, inaitwa Delta Rufiji, lakini ipo Kibiti. Kituo hiki cha afya kiko ndani ya Delta, ambapo msimu wa mvua kama huu huwezi kuwatoa wananchi kule wakaenda kufuata huduma, ni aidha utumie boti kuwatoa wananchi kwenye maeneo yale, lakini kuwapelekea huduma ya upasuaji. Na juzi Septemba tumefanya upasuaji kwa mara ya kwanza na upasuaji wenye mafanikio. Kwa hiyo kwa sasa wamama wote ambao wako ukanda ule wa Delta wanaweza kupata huduma kwenye kituo chetu kile. Lakini miundombinu hii sasa baada ya kupatikana imeweza kuleta kuboresha huduma ya mama na mtoto. Baada ya kupata vifaa tiba hivi tumepata delivery bed nyingi, zahanati zetu nyingi kwa sasa zinaweza kufanya kutoa huduma hii ya mama na mtoto, jambo ambalo limepelekea vifo vya mama na watoto kupungua kutoka 51 mpaka kwa sasa tuko 31, na tunaamini ipo siku tutafikia 0%. Lakini kwa muda niseme yanatosha kidogo hayo, lakini kwa ongezeko baada ya miundombinu hii pia tumekuwa na ongezeko la vituo vya kutolea huduma. Tulikuwa na vituo vya kutolea huduma 74, 63, lakini kwa sasa vimefika vituo 74. Ongezeko hili linasogeza huduma jirani na wananchi, hawatembei umbali mrefu, wanazipata huduma kwa ukaribu, na tunapunguza vifo ambavyo sio vya lazima vya kina mama pamoja na watoto. Lakini nikija upande wa elimu, sekta ya elimu, pia sekta ya elimu nayo imesikia, serikali imeweza kuisikia sekta ya elimu na kuifikia. Kwenye sekta ya elimu nitazungumza kwa pande mbili. Kwa upande wa sekta ya elimu nitazungumza elimu ya sekondari. Elimu ya sekondari tumepata takribani bilioni 3.069 ambazo fedha hizi zimejenga shule mbili za sekondari complete ambazo ni kupitia mradi wa Boost, ambazo takribani zitaweza kuchukua wanafunzi si chini ya 500 na kuendelea. Pia tumeweza kujenga madarasa 135, tumejenga matundu ya vyoo 84, tumenunua madawati 820, nyumba moja ya walimu, lakini ukamilishaji wa bwalo moja, ukamilishaji wa ujenzi wa bweni, ukamilishaji wa maabara. Basi baada ya miundombinu hii kuwa imesha kuwa kamili, hasa ujenzi huu wa madarasa, imetusaidia wananchi wa Kibiti kwa sababu kwa sasa tangia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, hatuna tena second selection. Kabla ya hapo tulikuwa na shida ya second selection, wanafunzi wanafaulu lakini wanakosa madarasa ya kwenda. Kwa sasa hivi tuna wanafunzi takribani 4000 na kitu ambao wamefanya mtihani wa darasa la 7. Lengo letu ni kwamba wafaulu kwa 90%. Tunaamini wakifaulu kwa 90%, miundombinu ipo ya kutosha kwa watoto hawa kuweza kupata elimu.